Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kuna swali hapa kuhusu idadi ya rakaa za tarawehe zilizothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni ngapi, na vipi tutaweza kuzithibitisha swala hizi kama ni idadi fulani tu bila kuongeza au kuzidisha. Naam, kwa kweli jawabu la swala hili tujue kwamba as-salatu tarawih, sala tarawehe, juz'un min qiyami Ramadhan, ni sehemu ya kisimamo miongoni mwa visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watarawih, na tarawehe ni sunnatun min as-sunan allati thabatat 'an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni sunna miongoni mwa sunna ambazo zimethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pamoja na hivyo tujue kwamba sala hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliisali na imethibiti katika hadithi mbalimbali. Kisha sala hii aliisali iddat layali, baadhi ya siku tu, illa indama khashiyat an tufrad alayhim tarakaha, lakini aliacha sala hii pindi alipoogopea isije ikafaradhishwa sala hii, ndio maana akaiacha sala hii akawa anasali peke yake nyumbani. Na imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Aisha radhiallahu anha anasema kwamba anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam salla fil masjid dhata layla fasalla bi salatihi unas thumma salla fil qabilati fakathura an-nas thumma ijtama'u min ath-thalitha aw ar-rabi'a falam yakhruj ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam falamma asbaha qala qad ra'aytu alladhi sana'tum falam yamna'uni min al-khuruj ilaykum illa anni khashitum an tufrada alaykum, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwasalisha sala tarawehe masahaba zake msikitini siku ya kwanza, kisha siku ya pili wakawa wameongezeka kuwa wingi, kisha baadaye akawakushanya tena kwa mara tatu, kwa mara nne, lakini hakutoka tena baadaye. Baada ya hapo siku ya pili yake akawaambia, qad raaitu alladhi sana'tum, nimeona yale ambayo mlikuwa mkiyafanya, yani hudhuri yenu ilikuwa ni kubwa, mlikuwa mko wengi sana. Falam yamna'uni min khuruj, basi hakuna kitu kilichonizuia mimi kawa sijatoka nikasali na nini, illa anni, isipokuwa mimi nilikuwa khashitu, naogopa an tufradha alaikum, isije sala hii ikafaradhishwa kwa nyinyi ikawa hamwezi tena kusali sala hii. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada hapo akawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama tulivyosema akawa anasali mwenyewe, lakini kama tulivyosema alisali baadhi ya masiku tu akawasalisha watu. Baada ya hapo akhadha an-nasu yusalluna bi anfusihim, wakawa watu sasa wanasali wenye wao kwenye wao, auza'an mutafarriqin, makundi tofauti, kila mtu kila kikundi kinasali peke yake peke yake. Hatta jama'ahum Umar, mpaka akaja Saidna Umar radhiyallahu anhum akawakushanya pamoja, ala qari'i wahid, kwa msomaji mmoja tu, wa huwa Ubay bin Ka'b, ambaye alikuwa ni imamu naye ni Ubay bin Ka'b. Falamma raahum yusalluna mujtami'in, kisha baadaye alipo waona kwamba wamekushanyika pamoja, qala, akasema Saidna Umar, ni'ma albid'atu hadhihi, hakika bid'a hii ni nzuri, mpaka mwisho maneno yake. Ndugu zangu Waislamu, kuhusu idadi ya sala tarawehe, kwa kweli imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba salla an-nabiy bi ashabihi tarawih 8 rakaat faqat, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwasalisha masahaba zake raka 8 tu. Hivyo ndivyo ilivyothibiti. Na baadaye wakaja makhalifa wawili na wao tena wakaongeza raka 8 raka 8. Yani akaja Saidna Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu akaongeza raka 8 nyingine. Kisha baadaye akaja Saidna Umar Khattab radhiyallahu anhu vile vile na yeye akaongeza raka 8. Lakini pamoja na hivyo, hii ni dalili ya kwamba jawazi ziada inajuzu kuongezeka, yani kuongeza. Na hii inaonyesha kwamba dalil ala adami alhasr, sala tarawehe haina dalili ya rakaa maalumu zilizothibiti kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kazitaja kwamba hizi idadi ya rakaa hizi ndio hizi tu, sala tarawehe ndio hizi. Kwa hivyo kutokana hivyo yani watu wetu na mashekhe wetu wakawa wanafuata mwendo moja kwa moja wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, naye ni kwamba kusali raka 8 na kila baada ya raka 2 inakuwa unatoa salamu na baadaye unaendelea na raka nyingine. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mashekhe wetu akiwemo Sheikh Ahmed bin Hamid Al-Khalili, yeye ndio anafuata kauli hii qaulan, kwa vitendo na amala, na kwa kauli na kwa vitendo. Wa in kana, kama ilivyothibiti kwamba wa in kana yujawizu ziyada, Sheikh Ahmed Al-Khalili pamoja na hivyo anajuzisha kama mtu ataongeza, wala yaqulu bihasratiha, wala hasemi kwamba kuna idadi maalumu fi hadhi rakaat, katika rakaa hii, illa isipokuwa anasema kwamba anna al-amala bima thabata ani nabii sallallahu alaihi wasallam huwa al-aula inda imkan, kwamba kufuata kitendo alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni bora zaidi kwa yule ambaye mwenye uwezo. Kisha akasema katika kauli yake samaha kwamba al-iqtisaru ala ma sallahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma khushu aula min az-ziyada allati tushibuha sur'atu la yabqa maha al-khushu. Anasema kutosheka na sala aliyoisali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja ikawa kuna unyenyekevu umetulia katika sala yako basi ni bora zaidi kuliko yule ambaye atakayesali zaidi, yani rakaa za ziada allati tushibuha sura, rakaa hizo anaziendesha haraka haraka, la yabqa maha alkhushu, ikawa hata ile khushu haibaki kwake yeye. Na hii ni kwamba imethibiti hadithi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi kaipokea Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala ghayrihi ala 11 rak'a yusalli arba' fala tas'al an husnihinna wa tulihinna thumma yusalli arba' fala tas'al an husnihinna wa tulihinna thumma yusalli thalatha. Imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haongezi katika mwezi wa Ramadhani, yani katika sala tarawehe, zaidi ya rakaa 11, zaidi ya rakaa 11. Yusalli arba, alikuwa akisali raka 4 kwanza, basi usiulize jinsi ya uzuri wa sala zake hizo raka 4 na urefu wake. Kisha anasali raka 4, Usiulize jinsi ya uzuri wa sala hizo alivyokuwa akizisali na urefu wake. Kisha anamalizia raka 3. Kwa hivyo utapata hapo idadi 11. Naam. Ama kilichokuja katika Ibn Abbas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali mwezi Ramadhani 20 raka 20. Hadithi hii kwa kweli mashekhe wanasema ni dhaif, la yathbutu marfu'an, haithibiti kwamba imechukuliwa moja kwa moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa inma huwa min fi'li Umar, isipokuwa kilichothibiti ni kwamba hivyo raka 20 ni kitendo cha Saidina Umar wa taassi bin Mustafa kama umirna bihi aula, lakini kufuata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja ndivyo bora zaidi kama tulivyoamrishwa. Naam, pamoja na hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna riwaya ambayo inasema kwamba imethibiti riwaya hii vile vile, kana yusalli fi qiyamihi 13, alikuwa akisali katika kiamu chake cha Ramadhani rakaa 13. Lakini pamoja na hivyo hakuna pingamizi baina riwaya inayosema kwamba alikuwa akisali raka 11 na rakaa 13. Vipi utaweza kuzileta riwaya hizi kwa ufahamu uliokuwa sahihi? Ni kwamba alikuwa akisali raka 11 kwa maana kwamba kana yaftatihu qiyama al-layli birak'ataini, alikuwa kwanza akisali raka 2 kabla hajaanza sala ya tarawehe, yani raka 2 khafifataini, nyepesi tu. Thumma yusalli 11, kisha baadaye anasali raka 11. Yani baada ya kusali raka 2 kabla yake, baadaye akasali raka 11. Sasa baadaye watu wakaanza kuzizingatia kama hizo zote ni raka 13, haiwezekani. Kwa hivyo faman adda rak'ataini, yoyote ambaye atakayeziingiza zile raka 2 ambazo alizokuwa akisali kabla tarawehe 13 raka, basi atazingatia kama kisimamo chake chote kilikuwa ni rakaa 13. Waman lam yu'idha, ama yule ambaye hakuzingatia akasema zile ni suna nyingine na hizi nyingine, basi ajue kwamba kisimamo chake kitakuwa ni rakaa 11. Hivyo ndivyo ishkali inakuwa inaondoka katika mpangilio huo uliokuwa sahihi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali rakaa 8 ya tarawehe, kisha baadaye anasali sala witri kwa kumalizia salatu alwitri ambayo ni rakaa 3. Kwa hivyo kupiga hesabu hapo 8, 9, 10, 11. Kwa hivyo hiyo ndiyo idadi alikuwa akisali na ndiyo iliyothibiti. Lakini pamoja na hivyo tunasema kwamba walikuja viongozi baadaye, masahaba wakubwa watukufu, wakaongeza rakaa 8 rakaa 8, zikawa idadi zaidi ya hapo. Kwa hivyo kuongezeka kwa idadi kwa mujibu wenye ilmu kwamba haina tatizo lolote wala hakuna mushkili wowote, lakini pamoja na hivyo kutosheka na sunna ambayo alikuwa akifanya yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni bora zaidi, na vile vile kwa kuchunga kuwepo kwa khushu'. Wallahu a'lam.